Wapo katika mikoa ya Tabora, Shinyanga na Morogoro. Na present hawa wakulima kwa sababu tayari wapo katika maeneo ambayo yana changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Ukiangalia uzalishaji wa mpunga umeongezeka na tunakuwa self sufficient. Ukiangalia tuna ziada ya tani milioni 1.500 na uzalishaji wetu ni tani milioni 2 na karibia na laki sita, lakini tuna bakaa ya 1.5 milioni. Maana yake ni kwamba uzalishaji uko juu, lakini huu uzalishaji sisi tutaona kama tuko self sufficient, lakini kimsingi kuna changamoto ambayo inatuface wote. Ukiangalia 56% ya mchele wetu unauzwa nchini Uganda na nchi zinazotuzunguka. Hii kwangu mimi ndiyo changamoto kuu, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo hakuna uwiano mzuri kati ya upatikanaji wa chakula na ongezeko la watu. Nasema hivi kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi 28 ambazo by 2100 tutakuwa wote tume double population. Ninaamini tunaenda kwenye sensa na itatupa surprises. Na tunakuwa nchi ya tatu, tunaweza kuwa nchi ya tatu kwa wingi wa watu tukifuatia Ethiopia na Nigeria. Lakini hapo tunaambiwa by 2050 kila mkulima atakata eneo lake by half. The rest of the kwa nusu itakayobakia itakuwa ni soil degraded soil. Sasa kama nusu ya eneo itakuwa ni soil degraded soil, maana yake ni kwamba itakuwa imeathirika. Na sasa hivi tunasema kwamba kwa takwimu za wingi wa watu tuko around milioni 62. Na bahati nzuri tunazaliwa watu 5,000 kwa siku, na bahati mbaya 1,000 tu ndio wanafariki. Kuna net change ya watu 4,000 kila siku. Sasa kama kuna net change ya watu 4,000 kila siku, changanya na mabadiliko ya tabia nchi, changanya na ongezeko kubwa la udongo unaoharibika, changanya na ongezeko ya wadudu walio wapya, kwa mfano fall armyworm, changanya na matumizi ambayo ni hafifu ya mbegu bora na mbolea, kwa sababu tunasema kwamba matumizi ya mbegu bora sasa hivi yako chini ya 30%. Changanya na matumizi madogo sana ya mbolea katika mashamba yetu, changanya na wenzetu ambao lazima tule, lakini nguvu kazi haitumiki sawa sawa. Changanya na tatizo moja ambalo haliongelewi, misclassification of variety. Watu wanatumia mbegu ambazo sizo, pamoja na kwamba kila wakati tunasema tutumie mbegu bora, na wengi wanadistribute mbegu ambazo sometimes wao wanafikiri kwamba ni bora, kumbe sio mbegu ambayo inajulikana na yule mkulima au inatarajiwa, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kwenye hili swala tulitumia genetic fingerprint, tuliamua kutafuta nasaba za kuweza kuhakikisha kwamba tunajua exactly kweli kuna misclassification ya mbegu au kutozifahamu kwa uhalisia. Tulifanya hili zoezi kwenye mpunga na hiki ndicho kilichotokea. Wale watu ambao tulifikiri wote wanatumia mbegu za kiasili, kuna watu walikuwa wanajua wanatumia Zambia, kuna watu walikuwa wanajua wanatumia India, kuna watu walikuwa wanajua wanatumia Far. In real sense, tulivyofanyia genetic fingerprinting ikaonekana kwamba wote 97% walikuwa na Super India, na wachache sana walikuwa na TXD. Same same seed, same same variety. Tulichukua hii anayetamka kwamba ni Super India, lakini kwenda kuifanyia na genetic fingerprinting tukaona kwamba kumbe ni Super India. Na hili limefanyika sana katika maeneo mengi. Ikirudisha data inaonekana kwamba maeneo ya Iringa na maeneo ya Rukwa ndio maeneo makubwa sana ambayo yalikuwa yanafanya misclassification ya hizi variety, kwa maana ya kutozijua vizuri. Lakini nikipita kwenye suala la mbegu gani ya mpunga ambayo ilikuwa highly misclassified, yani ilikuwa inasemwa haisemwi kwa usahihi, ni TXD 85. Wengi walikuwa wanaita Sarupai. Hizi mbegu zimefanana kwa kiasi kikubwa, lakini inahitaji utaalamu kidogo kuzitenganisha. Ndio maana ili kumtoa mkulima wasiwasi, tunamsaidia kwamba akishamaliza mavuno ni vizuri arudi kuchukua the real TXD variety aweze kuizalisha. Tulifanya hivyo kwenye mahindi tukapata surprises pia. Watu walifikiri kwamba wanazalisha local, Kumbe in real sense ni improved. Waliokuwa wanafikiria kwamba wanazalisha improved au wamepanda improved, kumbe in real sense ndio local. Kwa hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu tunapotumia questionnaires kwenda kuuliza mkulima, ina maana pale kuna kitu cha ziada tunatakiwa tukifanye ili kupata uhalisia. Kwa hiyo ukiangalia sasa katika harakati za kumsaidia mkulima, lazima tupime udongo tuone kiasi cha nitrogen kilichopo, phosphorus iliyopo, ili tuweze kumpa exactly ni kitu gani akiweka anaweza kweli kusaidika, kwa sababu vitu vingi vinakuwa captured na havitumiki vizuri kwenye udongo. Hii sasa hapa ndio kwenye tindikali, na hili tindikali halijafanana katika maeneo yote. Kuna maeneo ambayo yana tindikali kali na kuna mengine yana nini, alkaline. Kwa kuna asidi na alkaline, lakini tunafanya nini? Tunatoa blanket recommendation, na hii naona kidogo ni changamoto kwa mikoa hii ya kusini, kwa sababu wote tunaongelea habari ya lime, lakini kuna maeneo hayahitaji lime, especially maeneo asilimia kubwa sana ya mashamba ya mpunga, nitaonyesha hayahitaji lime. Hawa watu tunawasaidiaje? Na bahati nzuri sana halijachukuliwa kwa kiasi kikubwa. Sasa nini kinatokea pale ambapo tunaweka mbolea wakati pH iko juu au pH iko chini? Kwa mfano ukiweka nitrogen, asilimia kubwa sana inapotea, kiasi kinachotumika ni kidogo pale ambapo pH ni kubwa. Ukiweka phosphorus, na yenyewe asilimia 23 inapotea pale pH ambapo